Mpaka saa hizi unaona kwamba hii kazi unayoifanya ni nzuri, yani ina kipato, inakusaidia mahali fulani hii kazi ya kilimo.
Mm. Ah, yeah. Yaani kweli kusema kweli, yani ni kazi ambayo ni nzuri sana. Kama ukizingatia unaweza ukaamua usiajiriwe kabisa.
Yaani kwa mfano toka uje ukaanza hapa hivi, toka ufike hapa hivi, ni hela nyingi kiasi gani kuipata?
Usijiajiri. Mm. Mm. Ah, ni kweli kabisa, sikatai. Yaani hela ambayo yani ni hela ambayo
Yaani mara ya kwanza ni hujawahi kushika, mara ya kwanza umeipata hapa hivi ukasema hela
sija yaani ni kweli ni hela nyingi, hela nyingi. Ambayo sasa ni yaani hela nyingi hivyo nyingi tu yani
Shilingi ngapi? Shilingi
hiyo unajua sasa ni hiyo ni secret.
kama 20 na ngapi? Yeah, range tu ili mtu avutiwe kidogo aone kwamba kweli hiki kitu kina range yani.
Hiyo yaani ukiwa serious kabisa kama nilivyosema kwa mwaka business kama hiyo inaweza ikapata labda milioni kama 10 na ukiwa serious. Kwa ukipokea hiyo matumizi tuseme unaweza kupata milioni 4 au milioni 3 ukabaki na milioni 7 kwa mfano. Bado tena huku kuja kujumulisha, bado tena ukiwa na biashara zako ambazo hela ambazo unazipata unazunguzungusha hivyo, lazima uwe mjanja katika maisha. Kwa huwezi ukasema tu
Hapa niko naongea na tajiri. Hata
hamna. Kwa mfano katika maisha bana, kwa kama labda mimi nimetajiri katika hivi, hauwezi ukategemea mradi huu mmoja. Hasa ni mambo ya ndani, kuna ambayo tunashauriana kama vijana, sababu kwa mfano kama hapo inawezekana hata uwe hata una duka, hata duka la pembejeo unaweza ukaweka nalo somewhere, au ukawa na duka la mfumo wa umwagiliaji wa irrigation, unaweza ukawa na duka hilo tena simple tu kuwa na vitu kama hivyo.
Ndio. Okay, tembea uyaone. Kuna matikiti matamu inaitwa sweet melon. Hii ndo greenhouse ambao ndo hapa yanapolima matikiti matamu ama sweet melon. Karibu tujifunze, karibu tuyatazame. Na pia tutakutana na mkulima mwenyewe ambaye anahusika na sweet melon, kwa tutajifunza vingi kuhusu sweet melon. Karibu.
Hizi ndo sweet melon au tikiti tamu kwa Kiswahili. Ni aina ya matunda ambayo yanalimwa katika greenhouse au sometimes yanalimwa hata open field, ni kilimo cha nje. Haya hapa yenyewe yanakomaa ndani ya siku 90, miezi 3 namaanisha.
Wow.
Ndio hivyo.
Tofauti yake na yale matikiti ya kawaida ni ipi?
Utofauti wa haya hapa ma sweet melon na watermelon. Kwanza haya kama jina inavyosema ni sweet melon, kwa yaani ni matamu.
Okay.
Alafu pia tofauti nyingine, haya hapa yana maji mengi kama yalivyo yale mengine, yale ma watermelon.
Wow.
Pia kuna tuseme nini? Pia kuna sema yaani madini ambayo yamo humu ndani na tofauti na yale mengine. Kuna hapa kuna potassium, unaona humu ya kutosha, ambayo inasaidia katika kusafisha figo, unaona.
Ni mengi. Okay. Okay.
Kwa ndio hivyo, tofauti ndio hivyo.
Kwa kama hili moja inakuwa inauza shilingi ngapi?
Ili hapa tunauza kwa kilo.
Okay.
Unakuta labda kilo moja tunauza shilingi 3,500 kwa haya hapa, lakini pia ina depend na soko lenyewe. Kuna wakati mwingine tunauza 2,000 kwa kilo moja. Na moja inaweza ikafika hata kilo 3, kilo 2, au inaweza ikawa hata kilo 1.5, inategemea na nani.
Moja. Halo.
Yaani hapa sasa kuna variety mbili au kuna aina mbili za sweet melon. Kuna haya hapa yanaitwa Gladio. Unaona?
Ya haya.
Haya njano.
Hii ndo Gladio.
Hii inaitwa Gladio. Unaona?
Kwa ili tayari iko tayari kwenda sokoni.
Hii ikisha change color hivi kwa tayari kwenda sokoni kabisa.
Gladio.
Hii ni Gladio. Pia kuna sweet melon aina nyingine inaitwa Caribbean.
Caribbean.
Caribbean. Hizi hapa Caribbean. Yaani Caribbean zinakuwa hivi.
Oh.
Hizi ndo Caribbean sasa.
Hili ni tikiti pia.
Yenyewe ni sweet melon ila sasa ni variety nyingine ambayo inaitwa Caribbean.
Ina kama vile na kamba kamba hii.
Yaani ni muonekano tu. Ni muonekano tu. Yaani yote yanakuwa hivi. Yaani ndio muonekano wake wa nje unakuwa hivi. Ni tofauti na yale.
Na likiiva linakuwa hivi.
Yaani ili ukilikata kwa ndani inakuwa ni kama boga. Inakuwa na rangi ya njano. Kama ushawahi kuona yale maboga inakuwa hivi.
Okay. Nafahamu.
Lakini hapa ukilikata kwa ndani inakuwa ni nyeupe.
Ni kama tango.
Sawa sawa. Ila ndio inakuwa tamu hivyo hivyo sweet.
Kwa ndo ni tamu sana. Na pia haya tunauza katika masupermarket.
Ah. Ah. Ili uweze ukalikuta Kingaru ama Mawenzi.
Kingaru hauwezi ukalikuta. Sababu ni mtu anunue moja. Mfano kama ile hapa ina kilo 2.
Kwa hiyo ile kulikuwa 6,000, 7,000.
Unaona kilo 2 7,000. Kwa mteja wa kawaida tu wa Kingaru kuchukua 7,000 kwa tunda moja ni ngumu. Bora angechukua maembe au angechukua parachichi au matikiti ya 500, 1,000, kwa inategemeana.
Au ile matikiti ya 1,000 moja yale. Okay. Sawa sawa.
Lakini pia ukubwa unatofautiana, inategemea na huduma. Kuna mengine hudumia vizuri inaweza ikaenda zaidi ya hilo ya hiyo nani.
Ah, okay.
Inaweza ikawa kilo 3, unaona? Kilo 1, inategemea na huduma pia.
Ah. Sawa sawa.
Hivyo.
I see. Lakini soko la matikiti hapa inakuwaje?
Soko lake, yani soko lake halisumbui. Yaani hapa hivi watu tuna kwa mfano kama ya Kongo ilivyofika hivi. Yaani mara kwa nimeshachuma, nadhani wiki iliyopita ndio nilitoa mzigo. Nilitoa mzigo nikapeleka kwenye nikamuuzia mteja baadaye. Yaani ikishafika tu hatua kama hii hapo unapiga simu tunamwambia nina matikiti huku. Kuna kilo ngapi? Sema labda na kilo 400. Anatuma hela.
Okay.
Akapiga 4,000, 3,500 mara 400 anapata shilingi ngapi? Anakutumia na hela ya kusafiri, kusafisha maboksi yale, na tunafunga kwenye maboksi. Ndio unamtumia sasa.
3,500 mara
3,500 mara 400.
na hapo haya yenyewe unavuna mara moja tu.
Hiyo ni mara moja, lakini pia ina depend. Unaweza ukawa umechavusha chini, mfano kama ile hapa hivi. Hata tena kufika kule mwisho nachavusha tena jingine. Yaani na maana haya hapa sio kama matikiti ya kawaida. Kwanza yani ili tunda litokee hivi lazima uchavushe. Yaani inamaanisha ufanye pollination.
Okay, sasa kabla hujafika huko hivi, tupe yani hatua kwa hatua kwamba mpaka anafika hapa yanaanzia wapi?
Yeah. Sawa sawa.
Ndio.
Hapa ni kitu cha kwanza kabisa katika sweet melon tunaanza tunaotesha mbegu. Tuseme yani kama hatua ya kwanza tunanunua mbegu za sweet melon. Tukishanunua tunaotesha. Tukishaotesha mbegu zinaendelea kuota, tunaendelea kuandaa shamba. Naona kama matuta hayo yanavyoonekana hapa yameandaliwa. Ikishafika stage ya kupanda wiki kama 2.
Mbegu inaweza shilingi ngapi ya hizi sweet melon?
Hii yani mbegu ya hii hapa. Yaani mbegu ya hii hapa ni 296.
Kwa mbegu moja.
Hii kwa gradio.
Mbegu moja kama nani kamoja.
Kwa yani punje moja. Gradio ni 296.
Sawa.
Lakini punje moja ya matikiti yale Paramboni Caribbean hayo inauzwa kwa 325. Yaani haya ni expensive kuliko haya ya mwenzake.
Haya. Ila ukifika sokoni yote yanauza bei sawa.
Ikifika sokoni bei ni sawa. Ingawa ile hapa atakubeba kwa sababu ya kitu kimoja. Haya yanakuwa makubwa zaidi. Kwa kwenye kilo itakuwa inakubeba.
Ah. Inakuwa na kilo nyingi.
Inawezekana kilo 3, 2. Lakini na haya pia ukihudumia vizuri na yenyewe inawezekana kilo 2 hivi. Lakini yani almost haya yani uhakika wa kuweza kuwepo matunda mawili kwa kila mche upo. Kwa haya hapa.
Ah. Kwa hiyo maanake ile nani mbegu moja inayopanda unatarajia utoe nani mangapi?
Matunda mawili.
Ah.
Yaani huduma ikiwa nzuri kabisa matunda mawili.
Haiwezi kazidisha.
Haiwezi kazidi ya matunda mawili.
Oh. Okay. Baada ya mbegu ndo unaotesha.
Baada ya mbegu sasa ndo naotesha. Huwa kuna aina mbili za kuotesha, lakini sisi tunaotesha kwenye tray. Maana tutumie kitalu cha chini. Unaweza ukatumia tu kitalu cha chini kama hapa ukaweka.
Ah, okay.
Sisi tunatumia kwenye tray kwa sababu ya mbegu pia ni za gharama. Kwa hiyo unaweza kununua mbegu za milioni 1 hapo kaotea kwenye chini hapo zikaoza. Kwa milioni 1 yako ikawa imeisha.
Zikaoza. Ah, naondoka hiyo.
Lakini kwenye tray yani pasenti sema hata 80 hadi 100 zinaweza zikaota.
Udongo, kuna udongo nilikuta naona unaitwa peat moss. Yenyewe mnatumia udongo gani?
Hasa hapa udongo utaamua aidha uandae udongo wako ndo upande au ununue madukani, kwenye maduka ya pembejeo.
Ah, okay.
Kuna udongo unaitwa peat moss.
Yeah.
Huo ndo yani sana sana ndo tunatumia huo, au udongo wa pumba. Unaandaliwa, wanachukua pumba za mchele za kawaida, wanachukua na coco peat. Unatakuwa unajua
Coco peat no, ni nini?
Yaani madafu tunajua.
Madafu ya.
Sasa hizi zile niseme kama nyuzi nyuzi zile za madafu.
Ah, ndo anachanganyia.
Ndio yani yale yanasagwasagwa, anachanganywa na yale, afu anachukua na udongo bikra. Na maana udongo bikra ni udongo ambao unapatikana porini. Unaenda kwenye mti mkubwa au mti mdogo, sio lazima uwe mkubwa. Unakwangua zile nyasi za juu, unakwangua kwangua, unatoa nyasi. Then sasa ndio unakwangua ule udongo ambao unakuwa ni laini wa pale. Ndio unachukua ule unachanganya na coco peat, unachukua na pumba, unakuja kunapanda.
Okay, ngoja sasa kwanza hapo hivi. Mbona kuna utamaduni wa kawaida unakuta unatengeneza tu kitalu pembeni unamwaga mbegu afu maisha yanaendelea. Alafu kuna nyingine ya kutumia tray. Yaani ni zipi hasara za kuweka mbegu chini
Yaani hasara za kuweka mbegu chini ni nyingi sana kuliko hasara za kuotea kwenye tray.
kwenye tray?
Yaani niseme yani kama vile yani niseme kwamba yani miaka ya nyuma sana alikuwa wanapandia kwa kutumia kitalu cha chini. Yaani miaka ya nyuma. Sasa kupanda kwa kutumia viriba au kutumia tray, maana kuna njia zile za kutumia vifaa kama viriba, unaweza kutumia tray. Hizo ndo akaja sana hiyo mbinu ya kutumia za nini tray au viriba. Kwa miti mikubwa kama parachichi, maembe wanatumia viriba, lakini kwa mbegu ndogo ndogo kama hizi wanatumia nini tray. Hasa hasara zake sasa. Hasara za tray ni kama hii hapa hii.
Hiyo ndio tray iliyooteshea.
Hii ndio tray ambayo nimeoteshea.
Na udongo ndo wa peat moss.
Hii ni pumba. Hii nitumia pumba lakini imeandaliwa na yenyewe, kuna mtu pia anauza.
Ah, okay.
Ile unaweza
Ah, pumba ya mchele.
sio pumba tu kama nilivyosema ni coco peat, pumba na udongo wa kawaida.
Ah, kuna yani hapa kuna mchanganya vitu vingi.
Yaani unasema kama kuna vitu vimechanganywa changanywa mle ndani.
Ah, okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Ah.
Sasa hasara zake nimesema ni kwanza asilimia nyingi ya mbegu inaota kipanda kwenye tray, tofauti na mtu akimwaga hapo hivi.
Chini.
Kitu kingine wadudu, unaona, magonjwa kama fungus, kama damping off, unaona, inaweza ikatokea.
Pia wadudu. Ah.
Au kama sema unaweza ukapanda sehemu ambayo ina mnyauko, unaona, unapanda mbegu zako, baada ya kuota zikishaota tu zinanyauka, unaona, kwa ndio hivyo.
Ah. Okay. Kingine pia na hizi tray zina matundu. Kwa maji haiwezi yakawa mengi. Yaani kwa mfano unakuta sehemu nyingine kwenye kitalu mtu ameweka hapo mbegu, ikimwaga maji yanakuwa mengi yana nani.
Inawezekana
Mvua labda hata ikinyesha pale maji yanakuwa ni kwa mbegu zinaoza, si ndio?
zinaoza pia, yaani inakuwa matobo
Lakini hizi hapa kuna matobo huku chini. Kwa maji yakizidi tu kiwango yanapita. Kwa hata hewa naona inakuwa
yanapita. Na pia hapo yani unatakiwa umwagilie maji ambayo sio mengi, yaani udongo usilowane sana, sababu unaweza ukamwagilia kwenye tray kama hii hapa ukapata pia magonjwa ya fungus kwa sababu ya maji unaweka mengi hadi tray inatuamisha kabisa maji.
hapa. Ah, okay.
Kwa hiyo hivyo yani, au pia sehemu ambayo tunaweka ambayo ni sehemu ambayo inakuwa na nini, yani inakuwa niseme ni kama kichanja, kama wavu fulani hivi.
Ambapo ndo naweka hapa.
Wavu tunaweka kwenye wavu, yani niseme kama yani kama tumeandaa meza, yani tunaweka wavu, then ndio tunaweka tray.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa ajili ya hewa inapita hata huku chini, mbegu inapata hewa vizuri.
Yeah.
Tunajua mbegu ili yote inahitaji vitu vitatu, unaona, kwa ambavyo ni kitu cha kwanza ni mwanga, unaona, kitu kingine ni hewa, alafu kitu kingine ni seme ni udongo.
Vitu ambavyo ni okay. Pia maji.
Kwa ndio hivyo.
Okay. Na hapo sasa ukishaweka humu kwenye tray mbegu zinakaa muda gani?
Hapa kwenye tray nategemea na aina ya mbegu. Mfano kama hizi sweet melon zinakaa kwa muda wa wiki 2, yaani siku 14.
Okay. Ah.
Takizidi yani sema hata mwezi mzima itakuwa yameshakuwa makubwa sana.
Ah.
Kwa hiyo itakuwa inaharibu. Yaani na inashauriwa mbegu usipande ikiwa imeshakuwa sana au ikiwa ndogo sana, yaani iwe katikati pale hivi, sababu kipande ikiwa ndogo sana inaweza ikakatwa na wadudu kama cricket, inaweza kapita akakata, kwa sababu ile stem itakuwa bado ni laini.
Ah, okay. Sawa sawa. Ah, sawa. Ah.
Lakini pia ikikua sana inaweza isikupe matokeo ambayo ni mazuri kwenye uzalishaji.
Kwa hao wadudu kama cricket kwa control kutumia screen au ni vipengele.
Yaani cricket ni mkubwa ambaye aweza akapita kwenye nyavu.
Ah.
Yaani kitu ambacho kinatokea cricket anakuwepo, labda cricket walikuwepo kwenye shamba kama hili, mtu akaandaa shamba bado cricket bado wapo, unaona.
Ah.
Au ikatokea changamoto labda hii neti imetoboka sehemu, cricket akaingia, au imetoboka nylon kama hii hapa, cricket akaingia.
Ah, akapita. Sawa sawa.
Kwa vitu kama hivyo anaweza akaingia.
Okay. So baada ya kuwatoa hapa ndo nakuja sasa kupandisha kuwapanda huko.
Ndio nakuja sasa kupanda. Kwenye kupanda sasa unazingatia Nazingatia space ya mmea.
Hapa kwanza lazima utengeneze haya matuta humu ndani, si ndio?
Lazima utengeneze matuta. Lazima ujue kama natengeneza tuta ambalo ni liko na mwinuko kiasi gani, nitifue udongo kiasi fulani. Kwa mfano kama hapa nimetifua jembe moja na nusu. Unaona?
Kwa hata hapo nazingatia hata urefu kwenda chini.
Kwa sababu hii yani tunasema ni yani kila yani kwenye kilimo kila hatua unayoipitia ukikosea hatua moja utakuwa umeshakosea hata kule mbeleni.
Okay.
Kwa mfano labda hapa sijaandaa matuta yangu vizuri. Unaona? Au nianze sasa mwanzoni. Kwa mfano nimenunua mbegu ambayo sio mbegu bora. Unaona? Kwa nikishaanza hata kama nimelima vizuri humu nitahudumia vizuri, lakini matokeo yatakuwa sio bora kwa sababu nimekosea kununua nini mbegu.
Mbegu.
Au nimenunua mbegu ambayo ni bora, nikaleta humu shambani nikapanda, lakini sijatifua vizuri. Hii mizizi haitakuwa inasambaa, haitaenda deep kutafuta nini virutubishi. Unaona?
Sawa sawa.
Kwa hapo nitakuwa nimeshakosea tayari. Mizizi itaanza itashindwa kupenetrate. Kwa ikishindwa kupenetrate nini maana yake inayokuja? Yaani mazao yatakuwa vizuri, hatarefuka vizuri na pia matunda hatakuwa vizuri.
Sawa sawa.
Kwa ni kila stage ambayo unaipitia lazima yaani uifanye vizuri.
Kabisa kabisa. Hapa nakumbusha nilishawahi kununua soya nikapanda shambani huko. Ukipanda zani umepanda kilo 5, lakini unakuta kamoja kameota hapa, kingine kule, kingine kule, kingine kule. Nikaja kufuatilia, kumbe mbegu ndio nunua pale. Ndio ikawa ndio mbaya.
Vitu ndio hivyo. Kwa yani hiyo ni logic nyingine ambayo wewe umeshawahi kuiona, mfano halisi.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo ndo hapo sasa. Hapo naona hapo kwenye matunda. Hivi kwa kawaida waga kwenye mboga mboga au hapa matunda waga tunatumia nani mbolea zile za asili, nani za wanyama kama vile.
Na ya, ni kweli. Mfano kama huu kabla sijapanda niliweka kwanza samadi ya kutosha.
Okay.
Yaani wanapasua tuta moja katikati naweka samadi. Na kiwango ambacho mimi naweka ndo 20 kwa kila tuta.
Na ndio 20 kwa kila tuta.
Kwa kila tuta.
Hii tuta lina urefu gani?
Ili hapa lina mita seme yapi ina 30, mita 28.
Ah, okay.
Sababu kuna distance kutoka hapa na hapa ni mita 1 na kule ni mita 1, kwa ni mita kama 28.
Mpaka hapo naacha. Ah, okay. Kwa uruhusi kupanda mpaka kufika mwisho huku, kuweka tuta mpaka huko.
Kwa sababu utashindwa hata kuhudumia. Hata hapo tungepata tabu hata kupita hata sisi pia.
Ah, okay. Ah, okay, nataka kusimama pia.
Kwa hata hewa pia, mzunguko wa hewa pia lazima shamba liwe na mzunguko wa hewa vizuri.
Yeah. Ah, okay. Sawa sawa. Umeshaweka nani mbolea yako ile sasa. Na mbolea unavyoweka unaweka tu sehemu ambapo unapanda au unaweka kwenye tuta zima?
Yaani hapa hivi huwa napasua katikati. Kisha pasua katikati na mwaga mbolea ni yote kwa pamoja. Baadaye sasa unakuja kuichanganya changanya kila sehemu. Ina make sure kwamba imeshachanganyana nini na udongo.
Ah,
Kwa kitu kama hicho.
okay.
Kachanganyikana na udongo ndo na mwagilia maji, naweka naacha hata wiki moja hivi, mbolea inapoa poa, ndo nakuja kupanda sasa.
Ah, kwa unamwagilia kwanza, unaweka mbolea afu ndo unamwagilia tena maji, then ndo tena.
Ili mbolea izidi kupoa poa sasa. Sababu ukipanda pia mbolea ikiwa haijapoa unaweza ukaunguza miche.
Ah. Ah.
Pia wakati wa kupanda tunapandia mbolea ambayo ina kiwango kikubwa cha phosphorus. Kwa mfano ni mfano kama Yara Otesha, unaweza ukatumia dapu, unaweza ukatumia, yaani mbolea zipo nyingi sana.
Ah, ile ya dukani. Ah.
Unaweza ukatumia mapu, unaona.
Ah.
Mbolea zipo nyingi. Yaani cha kuzingatia tu angalie kiwango kikubwa cha phosphorus.
Ah.
Mfano pale wanaambiwa NPK. N ambayo ni nitrogen, P ambayo ni phosphorus, alafu K ndio potassium. Kwa hiyo unaangalia ratio kati ya nitrogen, phosphorus na potassium. Unaona?
Sawa sawa.
Kwani watakwambia labda kwa mfano kama wamekia 18 ratio 26 ratio 12 kwa mfano. Unaona? Kwa ndio utazingatia P.
Ah.
Ila wakati wa kukuza sasa ndio utazingatia kiwango cha K.
Ah.
Yaani kuwa na potassium kwa wingi. Kwa ajili yani kila kitumishi kina maana yake. Maana na yenyewe pia ni somo kubwa ambapo nikieleza tena hii nitrogen ina kazi gani?
Ah. Ah,
Hii phosphorus ina kazi gani? Hii ina, yani in short tu phosphorus yenyewe inasababisha ni yani mizizi ina yani ikue kwa haraka phosphorus.
hiyo wapo ambao wameenda. Okay.
Lakini nitrogen yenyewe ina yani yenyewe inasababisha majani atoe kwa wingi, alafu pia yawe ya kijani.
kwa wingi, kwa sababu ni hiyo niache.
Sasa
Potassium ni ambayo nimesema kama matunda na kutengeneza mbegu na vitu vingine ambavyo vya kufinish katika mmea. Hadi maua kutoa, yote ni kazi ya potassium.
Sawa. Ukiwa nanilii, ukiwa unapanda kamani kwenye sehemu ambapo ni kwenye open field, waga unaambiwa transplant au uhamishe miche yako wakati wa jioni. Vipi huku napo vipi?
Kabisa kabisa kabisa. Na penyewe yani na penyewe ni hivyo hivyo. Mimi naweza niseme kwamba ni wakati wa jioni, naweza nikakataa hicho kitu. Kwa sababu watu wamekariri kwamba ni wakati wa jioni kwa sababu moja. Sababu yani wakati wa jioni jua limepungua. Sababu ukiingiza miche wakati wa saa 7, saa 8 au saa 6 jua litakuwa yani joto itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ukiweka wakati huo miche inaweza baadhi ikafa. Ndio maana wanashauri sana wakati wa jioni, lakini sio lazima. Mfano kama hali kama ya leo naweza nikapanda hata muda kama huu.
Kwa inategemea na hali ya hewa ikoje.
Na hali ya hewa pia. Au pia wakati unapoiandaa miche yako ipeleke kwenye kitalu, lazima uipe kwanza stress. Unaona stress. Kama nilikuwa naimwagilia maji kila siku, hiyo siku nitaacha kumwagilia maji. Au
Ngoja kwanza ngoja. Ona hii stress.
ili naipa stress kwanza.
Kwa sababu hiyo ishawahi kuona hata unakuta kule ulikuwa nauzaga vifaranga kule SUA vya samaki. Ukaambia kabla unataka kuvisafirisha una vi-stress kwanza. Kwa hata
Yani ni vitu vile kwa sababu unapokuwa na stress vifaranga, na kwamba vinazoea ule ugumu wa kusafiri njiani
Kwa hiyo hata kwenye nanili kwenye
na hali nyingine ukishaingia kwenye bwawa jingine au sehemu nyingine ya kufugia, itakuwa ni yaani wameshazoea mazingira ya ugumu. Kwa hata miche na yenyewe pia ukistress itakuja zoea hii hali ya stress. Ukishaipa maji inaenda kuzoea inaanza kukua. Ili usipoipa stress inaweza kafika umekaanza kunyang'anyia yani.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kuipa stress ni maana yake unaanza kumwagilia.
unaacha kumwagilia kwa siku moja tu.
Unaacha siku ngapi? Kwa hiyo kama nataka nihamishe, kama leo ni Jumanne, nataka nihamishe kesho, kwa leo simwagilii.
Kesho leo naacha kumwagilia.
Mpaka kesho.
Au naweza kuchota kitu kingine nikaipa maji kidogo sana ili isife, maana unaweza ukaipa stress au ukaifanya hivi.
Hey, halo.
Kwa hiyo vitu pia lazima uangalie. Ndio hivyo.
Kwa hiyo ukishaleta huku kama transplant ndio unaweka unachimba mashimo yake.
Kwa sasa hapa nitatoboa, naweza kutumia mpini na nitatumia mpini hapo ku transplant, natoboa mashimo yote. Kwanza nitapima space.
Spacing hapa inakuwa ngapi?
Distance kwa mfano kama mimi kutoka shina hili hapa hadi hili hapa nimetumia sentimita 60 rula mbili.
Sentimita 60. Hapa mpaka pale. Alafu kuja mpaka hapo.
Ila kutoka hapa hadi huku ni sentimita 30 kama rula moja.
Kwa ni 60 kwa 30.
Kwamba nimetumia.
Kwa hii ni kwa ajili ya hizi tikiti tu au hata muhogo nini.
Yaani hapa hivi, yaani kila zao ina space yake. Siwezi nikapanda mahindi nikatumia space ya 20 au nikatumia space ya 10. Unaona? Kwa nategemea na zao. Kwa mfano kama kwenye mahindi tunatumia space ya 20, endapo tunapanda hindi moja moja. Kwa mfano kama hapa hindi moja na hapa hindi moja, tunatumia 20. Lakini nikipanda mahindi nikatumia space hata ya 60. Sababu yani ile kukua na kutafuta na virutubisho na unaangalia ile duara ambayo mizizi yako itazunguka pale. Unaona? Kuna kama hapo unaona mzizi kwa mfano kama huko hapo. Hii ni mzizi huko mpaka huko. Yaani mwingine ipo hadi huko. Utakata. Kwenye hiyo hiyo tunatumia distance ya 50 kutoka shina moja mpaka shina nyingine.
Sawa. Na hapo sasa umeshaleta sasa nani zako zile. Alafu na ukishaweka ndo unaweka mbolea hiyo ya DAP au unapandia.
Dapu au wakesha.
Kiwango chake unaweka kiasi gani?
Hapa hivi ambayo tunaita ni starter solution. Yenyewe sasa tunaweka kiwango cha mili 200 hadi 250 kwa lita 20 ya maji.
Hiyo mbolea unaweka mbolea ya liquid ya maji maji.
Yaani solution.
Unatumia kwenye tanki moja kwa moja kule.
Hamna kwenye ndoo.
Okay.
Yaani tunatumia yaani kama pale tunatumia solution ya kiwango cha 200 mpaka 250. Na ndio kwenye lita 20 za maji.
Sawa sawa.
Sasa na sasa sina ngapi ngapi hivi.
Sasa hapo utaangalia na kwamba kila mche sasa hapa nimeangalia kila mche upate kiwango cha gramu 200 za mbolea hadi 250 ya mche, kwa sababu itakuwa bado ni mdogo.
Ah, sawa. Sawa. Sawa.
Ila miche ikishakuwa uwekaji wa mbolea unabadilika. Kama nilikuwa nimetumia sasa section ya gramu 200 hadi 250, nitatumia gramu 5.
Mm. Sawa.
Yaani baada ya wiki moja sasa nikishapanda baada ya wiki moja natumia nirudie tena mbolea hiyo hiyo ambayo ni DAP au kama ni Otesha au kama ni MAP, naweka hiyo hiyo gramu 5 baada ya wiki moja
Kwa muda gani sasa baada ya? Ah, kwa wiki moja tena baada ya wiki moja ndio naweka.
ambayo sasa naweka inaandika kwenye form of solid.
Ah, hapo unabadilisha unaweka
Solid tena chimbia. Pia baada ya kuchimbia kuna vitu vya kuzingatia. Lazima niangalie muda sahihi ambao wa kuweka mbolea. Yaani muda sahihi sio kwamba ni wakati labda asubuhi au mchana, hapana. Yaani ni stage gani ya mche ambayo natakiwa niwekee mbolea kwa muda huo. Yaani muda wa mche, sio kwamba eti ni asubuhi, mchana au nini. Unaona? Pia lazima niangalie kiwango sahihi. Kwa kiwango sahihi lazima kama ni mche mdogo, kama nilivyosema nitaweka gramu ngapi? 5 baada ya wiki moja sasa. Unaona? Alafu pia lazima niangalie sehemu sahihi.
na
Sehemu sahihi lazima niangalie labda kutoka hapa mpaka hapa ni sentimita 5. Kwa hiyo kama nitoweka mbele yangu hapa lazima itaenea.
dawa hapo pia dawa ambazo hapo kwenye hatua zote hizo hakuna kupiga dawa.
Hizi hatua za siku ya kwanza kabisa ambayo nimeingiza miche huu, lazima nipige dawa ambayo inaua wadudu. Kwanza kabla sijapanda kabisa, nimesahau kuambia. Kabla sijapanda kabisa lazima nifanye ufukizi ambao ni fumigation.
Ah, ah, application.
Sasa nikishafanya fumigation lazima nifanye dawa hata tatu. Lazima nitumie tematikila, ni dawa kwa ajili ya mchwa. Hiyo dawa kwa ajili ya mchwa, majongoo na wadudu wengine ambao ni wakubwa wakubwa, yani wana mfuko. Unaona? Pia lazima nitatumia dawa ambayo inaua wadudu kama cricket nilivyosema, kwa sababu wenyewe wanapenda sana miti. Unaona? Au pia nitatengeneza dawa nyingine ambayo pia inaongeza nguvu yani kwa ajili ya wadudu wengine wale wadogo wadogo.
Ah,
Nikishafanya fumigation kwa mfano kama leo kesho napanda, si ndio? Fanya fumigation leo, kesho ndo napanda.
ah, kwa hizo zote lazima uzingatie dawa.
Kwa dawa pia baada tena ya baada kama siku 5 au wiki napiga tena dawa ya wadudu. Baada tena ya wiki 2 nitapiga dawa ya ukungu ambayo ni fungus. Baada tena ya wiki moja tena napiga dawa ya wadudu tena, nitapiga tena booster wiki inayofuata hivi. Yaani nitakuwa naangalia kulingana na maendeleo wa miche. Na wakati mwingine naruka hata wiki moja kwa sababu labda miche yani haina changamoto kama labda hakuna wadudu, sasa nikawa namaliza dawa yangu ya bure.
Sawa.
Sababu dawa yenyewe ni gharama pia.
Ah, kuna angalia kwanza hali ya miche yenyewe kabla hujapiga dawa.
Sometimes naangalia. Na pia wakati kwa nini tunaangalia? Yaani ndio hivyo kwa matumizi ya dawa ya bure. Unaona? Pia kila siku asubuhi natakiwa ukague shamba lako.
Ah, kwa kila siku lazima upige shamba.
Ukague yani ukague. Nakagua sio kwamba tunakuja tu hapa mlangoni naangalia tu.
Ah, eh, ah, kwa nini?
Hapana, si. Lazima nitaanzia kwenye kona ya shamba. Kama hapa naangalia pale, naangalia na pale, naangalia pia mwishoni kule, nitaangalia na kule, hata naangalia katikati. Yaani nikifanya hivyo lazima
Kwa ngoja kwanza. Unaangalia nini?
yaani hapo tunavyokagua shamba, tunakagua, je, wadudu wameingia au hawajaingia?
Mm. Ah,
Je, magonjwa ya fungus yameingia au hayajaingia? Je, kuna mche ambao haukui vizuri na sababu ni nini? Labda sababu haupati maji vizuri, labda hizi mita labda sababu miti imezima, imeziba, unaona? Unazibua kupiga kwa pigo au na fashion kila kabisa kule moja kwa moja.
ah,
Kama ndani unaangalia, unakagua vitu vingi, unakagua miche yake inavyoenda, wadudu, magonjwa, unaona? Unaangalia hata simu pia lazima nikague hapo imetoboka, wadudu pia kwa pia. Kwa kilimo kiko hivyo.
ah. Ah, ewa, hiyo ni hatari sana hiyo. Sasa unakuta mimi nikienda kwa wakulima hivi au hata kama kwenye nakuta wakulima wengi sana hawajui vitu vingi. Sasa hivyo vitu vyote hivyo hapo, yaani wewe mwenyewe kwanza unasoma kwenye kitabu, una practice au unasoma kwenye mtandao, unasoma vyote hivyo mpaka unafahamu vyote hivyo.
Ah, yeah. Aha.
Ma mimi
Na uliposema kwamba wewe uliishia tu darasa la saba au ndo
sasa mimi yani napenda sana kusoma vitabu. Yaani tofauti na kulima, napenda kusoma vitabu vingi. Nasoma hadi yani kwa sababu na smartphone. Nikaingia ndani nikasoma kwa Google, nikasoma labda kupata changamoto, labda kwa mfano kama labda tunda langu kwa nini hapa, kwa mfano bila swali, kwa nini tunda langu hapa lina rangi lakini sehemu nyingine ina rangi ya njano imekolea, kwa nini? Unaona, lazima nikaangalie, je, yaani shida gani ya sweet melon kufanya kujifomu? Unaona, kwa nitaangalia mtandao, ataniletea kama sababu ya kwanza inaweza kuwa ni hii, sababu ya pili inaweza kuwa hii, unaona. Sasa kama hapa niliangalia, akaniambia sababu ya kwanza inaweza kuwa hujaweka boron ya kutosha.
Ulienda kama Google,
Kwa Google kusoma YouTube naangalia, unaona, kaangalia akaniambia usiweke boron ya kutosha au tunda halipati mwanga wa kutosha, unaona, au haujamwagilia maji mengi.
YouTube.
Kwa hiyo kuna sababu hizo. Kwa ukimaintain hivi vitu vyote, miti kama hii haitakuwa. Kwa kama hii tunda yani ilikuwa nimetumia sana, unajua kibuyu. Kwa kama kibuyu. Ni baada ya kumwaga maji mengi, kaweka nitrate pamoja na boron ya kutosha, nikanyosha vizuri na nikatoa na nani, mpaka kwenye mwili na yani nachukua kozi mbalimbali online, na kama kuna kozi moja ya wa Netherlands
Ah, ya kilimo tu hichi cha ya
ya kilimo, yaani kilimo cha mboga mboga, nyanya, hoho za rangi, melon na vitu vingine.
eh
Nikawa najifunza, wanatumia mwavuli, wanafanya mambo ya irrigation pia najifunza.
unalipia lakini
Yenyewe nilikuwa
ah
shule nikamaliza, kwa hiyo mpaka KWPR.
hiyo yenyewe
Kwa taifa hata yenyewe pia ulikuwa unasoma labda labda mimi nataka kujua labda niseme nataka kujua kuhusu labda chanjo za wanyama zote, nini, unatafuta na kozi mbalimbali ambazo zinafundisha ili unapata uelewa. Yaani usijue kujifunza, wanasema elimu haina mwisho, yaani hata kama ni mzee unaendelea kusoma.
haina mwisho. Elimu ni bahari. Hiyo ni kweli, ni kweli. Sawa. Kwa maana kwenye skrini hapo tunakuta yanaweka mazao haya ya gharama na ya faida, kwa sababu naona yenyewe mradi huu hapa ni hela nyingi sana.
Yaani kwa nini hatulimi yaani mboga mboga kama mchicha, pilipili, matembele na vitu vingine? Kwa sababu yaani gharama zilizotumika hapa ni kubwa sana. Unaona? Kama nilivyosema mwanzo, milioni 15 itabidi ustawi. Yaani lazima ununue neti, ununue nylon, ununue matenki na kilimo kikubwa. Kwa almost kama milioni 15. Na hii hapa kwa kama hii nylon, yaani inaanza kuharibika baada ya miaka 3. Inaanza kuharibika. Yaani kama umepita kule nje unaona kuna nylon zinaonekana.
Kuna zingine tumeziona zimeharibika
Kwa ndio hivyo pia zinaisha. Kwa usipokuwa serious katika uzalishaji wako, ukajikuta miaka imepita, unaanza kuharibika, utakuwa faida kitu ambacho sio.
tutapata faida hiyo.
Ili uwe mwanauchumi lazima pia uangalie gharama ulizotumia, angalia faida uliyoingiza, sio mambo ya faida kama unataka faida ya utalii.
Hapo sio kweli.
Unaona? Ndio hivyo.
Hiyo ni kweli. Kwa hiyo baada ya hapo ndo kuanzia pale umepanda mpaka unakuja ndo inakuwa hizo siku 90.
Lakini hapa hivi pia wenyewe wameandika siku 90 wanaouza hizi mbegu, lakini kwenye uhalisia mimi nimenunua tarehe 18 mwezi wa 18 mwezi wa kwanza ni mwezi mmoja kwa siku 32. Unaona? Tarehe 18 mwezi wa pili mwezi mmoja, leo tarehe ngapi?
Miezi miwili. Leo tarehe 20.
Kwa mpaka hapa hivi ni siku 60 kama na tatu, 60 au 62 63.
Siku 60.
Unaona? Sasa yaani unaweza ukawaisha zao lako likue haraka au ukalifanya siku haraka sababu ya ududu. Mfano kama nilivyoweka sanadi nyingi, Nazingatia kuweka mbolea zingine kwa muda kwa usahihi na huduma nilikuwa nazingatia, ndio maana nimevuna zao likiwa na mwezi mmoja na kilo kama 28.
Ukapunguza siku.
Nikavuna siku ambayo ni faida tena kwa unaona, kwa vitu kama hivi
Na faida naona hapa faida mojawapo ya greenhouse. Hapa mvua inanyesha na maji haingii ndani.
lakini maji hayaingii, yani kwanza
Huwezi ukasikia kwa mfano inatoka kwamba maji yamekuwa mengi shambani, sijui maji yamekuwa machache.
kabisa, sababu yani faida ni nyingi sana na faida za magonjwa, wadudu hivi na kufanya yani screen house, yaani ufanye kazi hata kama wakati wa mvua inanyesha,
Hiyo ndio. Hiyo ni kweli, yaani haina muda,
haina muda.
nishaona kabisa hapa hiyo faida yake. Kwa hiyo ndo ukishavuna ndo unatafuta sa mteja.
Hapa sasa yani wali kwanza kabla sijavuna, sababu yani lazima nizingatie hivyo vitu. Kabla sijavuna mali yangu lazima kwanza niwe nimeshawasiliana na mteja.
Kabla hujapanda hapo.
Kama ni hela ameshanitumia kabisa.
Kabla hata hujapanda kabisa. Au
Yani kwa sababu sasa hivi soko halisumbui sana, huwa tunapanda. Ila mimi na wateja wengi sana kwenye market ya Dar. Nikimpigia tu
kwa hiyo soko kubwa lipo Dar.
sana, mimi nauza kadhaa na Dar. Unaona kama hapo unavyoona hivi. Hizi yani kuna mteja ameshaniambia nitumie hizo melon ni 3,500. Tena kama unataka hela nikutumia kabisa. Kwa sababu zinatoka kilo ngapi? Alafu nikutumia na
Ah.
mpaka sasa hivi hizi zimeshanunuliwa.
Kwa hiyo ni pre-order mapema sana.
Yani mapema. Yani kwenye biashara kama za kilimo hizi, yani lazima uwe vizuri. Yani kabisa.
Kwa sababu nimekuuliza hivyo, naona kuna mtu unakuta yani mtu akitaka kuanzisha shamba aanze kuwaza tu anapata wapi mbegu, mbolea na nini. Soko itajibiwa yani kwamba baada ya yameota fine, anaanza kutafuta soko hapo. Ila hapa ni tofauti, wewe unaanza kwanza sokoni au sio?
Sasa mimi naanza kwanza sokoni, naangalia nitauza kwa shilingi ngapi. Kama inawezekana ingia mkataba na mtu kabisa, labda mimi nazalisha melon bwana, natoa kwa muda fulani kilo fulani au tani kadhaa au za rangi tani kadhaa. Baada ya muda huo nitaanza kuuza mwezi wa ngapi, ndio naingia naye soko au naingia naye mkataba ya mkataba tena yenyewe inawezekana faida na hasara. Yaani unaweza kuingia mkataba hapa kwa mfano kama hizi za nyuma zilikuwa 2500 kwa bei. Sasa hivi hadi 3500. Kama nikiingia soko nikaingia mkataba labda kwa 3,000 2500, bei ya soko ikawa inasoma 3,500, itakuwa nimeshakula hasara moja kwa moja.
Ah.
Kwa hiyo ina faida na hasara.
Yeye inakulinda kwamba ikiwa bei ya soko ni 1500.
Na wewe pia inakusaidia.
Ah, good.
Kwa ndio hivyo, yaani inafanya hasara, kila kitu kina faida na hasara.
Ah, sasa ila sasa hapo hivi ndo kama hivi mimi sijai kulima, sijai kufanya. Mteja nampata wapi? Yaani sehemu ya kwanza kuulizia kama nipate mteja. Wewe ulimpateje?
Kwa mfano kama mimi wakati nimekuja hapa, kwanza nilipita katika changamoto moja. Yaani kipindi cha nyuma kabisa ndio nimekuja. Nimezalisha vitu lakini kwenye kuuza ilikuwa ni changamoto. Kuna wakati mwingine nilikuwa nanunua gari roho na nilikuwa nauza kwa hasara kwa sababu ya wateja. Yaani ila pia anasema kila changamoto ina fursa yake. Unaona, au unaweza ukaamua ni tatua hiyo changamoto. Kwa sababu nikaingia Dar, nikaongea na wateja mbalimbali, nikaongea nao, nikakutana nao, tukapata mawasiliano, nikawa nauza.
Ah, ngoja kwanza hapo hivi. Ulitoka hapo kaenda Dar, si ndio? Au ukapitia wapi? Yaani wewe mteja ulienda sokoni au supermarket sasa unagusa?
Yaani hapo mimi kwanza nimeenda kuna soko iko Machinga Complex au Kisutu, unaona.
Nafahamu.
Wale sasa ndio kuna wateja wanauza wao za rangi wengi. Kwa nikaongea nao, nikawa nazalisha sasa, nikawa nawauzia. Sasa hivi nikitaka niuze, napiga tu simu. Bwana, leo mimi na kilo 100, tumia shilingi ngapi? Mteja anaulizia, anatuma na hela ya kununua box na kukodishia mzigo, anatuma, namtumia mzigo, ataniambia tu nimepokea.
Ah, kwa hapo mnafunga kwenye box.
Kwenye box napeleka Msangu, na bibi napeleka moja kwa moja pale.
Sawa sawa.
Ndio hiyo.
Ah, maana hapo yani changamoto inaanzia kama hapo yani. Soko ndo tatizo ya cha kwanza.
Ndio hivyo. Unaweza ukazalisha pia changamoto kwa soko.
Ah.
Kwa lazima uanzie sokoni.
Na ukiangalia mazao mengi ya horticulture hapo unakuta yanaharibika sana. Ukichelewa umekula.
Yaani hawa wanasemaga ni wanasema ni mali mbichi, unaona?
Eh.
Na mali mbichi unaweza ukauza kwa bei yoyote, sababu leo imeiva, inatakiwa iuzwe, wateja sina, wateja anataka labda 1500, lazima nitamuuzia, kwa sababu nisipouza ninaweza nikaoza kabisa.
Mm.
Kwa lakini pia kuna alternative, unaweza kuwa na cold room,
Cold room.
cold room, unaona, na ya chuma na hifadhi ile.
Sawa, yeah. Mm.
Kana kama labda bei zinasumbua sumbua, na chuma na hifadhi.
Na mnazo hapa, mnazo.
Baada ya bei na hapa hii bado hatujanunua.
Ah, okay.
Lakini yani hizo ni vitu vya muhimu sana.
Ah, cold room.
Cold room.
Mm.
Kwa lazima ununue kama ni hoho, unaziweka mle hivi, zinaweza zikakata hata wiki 3 bila kuharibika.
Ah,
Kwa ndio hivyo.
okay. Mm.
Na kama kuna swali lingine.
Hapo tena unajua kwanza kwenye soko kwani tatizo nao kuja umeona. Yaani kwa mfano unaweza ukaanza hapa hivi.
Eh.
Unaleta mimi ikawa habari ya sabuni zile za Kigoma kama zile.
Eh, sawa.
Jamaa anipanga akasema ni hizi zina soko kule kufika kama kule Morogoro. Kwanza zinapendwa hizi sabuni za Kigoma nini. Nikaja nazo kuna dike.
Ah, alafu umefika kule soko.
Nafika hapa kwanza naziuzia wapi? Umeona?
Ah, sawa sawa.
Naenda bila mtaa napeleka sasa naambia hizi hamna bana, hizi si nini.
Eh,
Kwa hapo ndo naonekana sana sasa wewe ulipoenda kule da. Ukaenda pale sokoni ndio. Kwa hiyo machinga. Ukaambia kwamba wewe unalima hizo hoho au?
Nalima niko sehemu fulani, naanza tu na jina langu naitwa moja mbili tatu, tokea sehemu fulani.
Mhm.
Mimi ni mkulima wa hoho za rangi na sweet melon, labda na matango.
Mm.
Unaona, alafu nawaambia yaani unautaelewa nao sasa vitu vingine kama labda
Au walikuwa ni wafanya biashara wa jumla.
wananunua ni wajumla wale.
Ah, na supermarket ulifikaje sasa mpaka kupata connection ya watu wa supermarket?
Ah, pale una ile tuko na supermarket kama labda unajipanga kama labda ni mteja unanunua, unaweza kununua hata kitu kidogo tu, hata maji au vitu ambavyo ni vidogo tu, unaona, ili kwanza umvute naye ili akuone wa thamani, kwa sababu hauwezi ukaenda kwenye sehemu ya mtu alafu usinunue kitu chochote au ukaanza kumpigia kwamba story hivi.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Akusikilize. Mm.
Lazima kwanza utumie mbinu, unaona, ukamwambia moja mbili tatu, baadaye akakuelewa na mnaanza kufanya biashara.
Eh. Mhm. Mhm. Sasa.
Kwa mwanzo unaweza kuwa unasafisha wewe mwenyewe kabisa, au unaweza kuwa kwa sababu umeshapajua pale, unaweza kuwa unamtumia mzigo, baadaye akishalipa mzigo anakupa hela, lakini ukishazoeana sasa unakutumia hata hela kabla mzigo haujatuma, vitu kama hivyo.
Ah. Mm. Mm. Ah.
Sasa pia wizi upo, matapeli yapo katika biashara, si lazima
Yeah. Ya, hapo ni hapo kwenda tu from nowhere afike tena kuamini, ah, nimetokea Morogoro, mimi nalima matikiti na nini, kwa hiyo ni nini?
hiyo kitu mtu aweza kuamini moja kwa moja.
Hiyo haiwezekani hapo. Ah, okay.
Kwa ndo hivyo.
Hii nimeona kabisa hii hapa. Kwa hiyo inahitaji muda kabisa hapa ninapoona.
Nataka muda ni uwe na management.
Management tips na nini. Na vipi unakuta ile mtu unaingia hapa hivi, umekuja na hela yako ushapiga hesabu unasema hapa lazima napata milioni 12, milioni 13 kwa hesabu zile za matikiti. Vipi huko unaonaje hapo?
Yani kwamba hesabu ile niseme kama nani, kama business plan na uhalisia.
Eh, yeah.
Ah, sawa.
Mm.
Kweli wakati mwingine labda umepanga labda hapo nitapata milioni 10, lakini baada ya muda ukavuna mazao, yaani siku hazilingani au miaka haifanani, ikatokea changamoto.
Mm. Mm.
Kwa mfano naweza nikakupa mfano hai.
Mm.
Kwa kama mwaka huu, yaani matunda mengi yalikuwa yanakuwa vibuyu, unaona, sababu kama wakati ndani yanakuwa yamedeform, yani yamedeform deform, pia na hali ya hewa pia inaweza ikawa changamoto wakati labda mvua zikiwa kubwa sana au sometime magonjwa ya fungus, ikiwa unyevunyevu mwingi, si unajua fungus wanakuwa katika unyevunyevu kama sema phylum ya fungus tena fungi
Mm. Mm. Vibuyu manake anakuwaje? Ah, okay. Mm. Ah, okay. Mm. Ah, okay. Eh, huko huko. Acha kabisa. Fungal disease.
kwa ndo hivyo kama kwa binadamu yani na mmea hivyo hivyo, yani ndo hivyo.
Ah. Ah. Sasa hizo changamoto hizo kama za magonjwa sasa na nini, changamoto kama hizo, waga nyinyi unapambana nazo vipi?
Yani changamoto za magonjwa unaweza ukapambana kwa njia ambazo tu za kawaida mechanical, yani unaweza ukapunguza maji kumwagilia, unaona, ndio maana uliuliza swali la kufanya utumie nani faro, utumie nini vitu vingine, unaona, kwa unaweza ukapunguza maji kumwagilia.
Mhm. Mm, yeah, bado. Mhm. Mm.
Kama labda hapa nilikuwa namwagilia labda niseme lita 1000 kwa siku, inaweza kaweka hata lita 700 kwa siku ili ukuaji wa fungus wasikue, sababu fungus yani wenyewe wanakuwa katika sehemu ambayo ni nyevu nyevu sana, unaona.
Mm. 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 Mm.
Hata yani tunajua tu yani hapa kukiwa kubichi sana hapa, lazima evaporation itatokea, unaona, wakati wa usiku kuta, ndio maana au yani ukikuta majani yameshakuwa na nani na maji kabisa.
Mm. Mm.
Kwa majani yakishakuwa na maji, yani utaruhusu germination ya fungus katika nini, katika jani. Ukisha germinate fungus, wanaanza kula na wenyewe katika hili jani, unaona. Kwa wakishaanza kula jani ndio linatokea inafanya linaungua kama hapo unavyoona.
Mm. Mm.
Inaanza kuungua.
Mm.
Kwa ndio hivyo.
Sawa sawa.
Au pia unaweza ukapambana nao fungus baada ya kuvuna masalia kama ukayatoa yote, uka make sure hakuna hata salia hata moja. Lakini ukapiga labda hata dawa tena ya fungus ili kuua fungus ambao walishakuwa kwenye zao lililopita, unaona vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kuna njia nyingine ambayo unaweza kutumia dawa sasa, ambayo ndio sana sana yani sana sana yenyewe ukiona sasa fungus ameshaingia sasa na hakuna namna sasa utafanyaje sasa?
Mm. Mm.
Yaani hauwezi ukaruhusu kwamba uendelee tu nani mche wako uendelee kufa, kwa ndo unapiga fungicide.
Mm. Mm. Unapiga dawa. Okay.
Na huwa sasa kuna dawa aina hizo, kuna aina nyingi inategemea na active ingredient.
Mm.
Hii hapa inaua fungus gani, hii inaua family gani ya fungus. Sasa unajua yaani dawa zipo nyingi, mfano kama Innovex, unaona kuna Otherotop, kuna Ninkonili, kuna Linkimili, unaona kuna Tanikopa, yani vitu vingi tu tuna kiambato, yani vingi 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 vingi.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Mm. Inahitaji kweli uingie kwanza nani uanze kufanya kazi ndio utapata uzoefu wa hizo zote.
Ndio hivyo, kuna uzoefu mwingine ambao ni lazima upate kazi, sio utapata darasani.
Ah, ni kweli.
Kwa sababu unaweza ukaambiwa tu hivi, unaona kama hii jani ukaambiwa hili jani ina fangasi gani?
Mm. Mm.
Kajua labda hapa hivi ni huyu labda ni niseme labda ni fangasi labda Cercospora kwa mfano.
Mm.
Hii hapa ni fungus.
Mm.
Lakini unajua hivyo kwenye makaratasi.
Mm.
Sasa ukija kuiona shambani unajua kumbe inakuwa hivi na inaanza hivi hivi.
Mm.
Kwa sababu mfano kama mimi sasa hivi nimeshajua tu, nikiona mche uko hivi najua hivi ni fungus gani, huyu ni nini. Kama kuna fungus wengine wanaandika vidoti katika majani. Unaona kuna fungus wengine ambao wanakuwa na jani inakuwa lina vitu.
Mm.
Yaani wengine wanashambulia kwa vitu. Kwa mfano kama mfano halisi ni huu hapa.
Mm. Mm.
Unaona hii ni umbo gani?
Hilo hapo. Hili sinakuja hivi. Si ndio vi yenyewe au?
Hii ndio V shape.
Eh.
Unaona? Kwanza nikishaona hivi najua huyu ni fungus gani, asinisumbue, napiga kiambata cha dawa na kwa ajili ya kumuua.
Ah.
Haya kuna dot kwa mfano kama hizi hapa najua sasa hii nani, hii ni fungus gani bwana hii.
Hiyo ya doti. Kwa hiyo unakuta naifahamu ni fangasi ya namna gani.
Dot naifahamu kabisa hii ni nini.
Oh.
Unaikuta ba fungus wengine wanakuwa ni mfano kama wanasema ubuliunga au powdery mildew, unaona?
Yeah, okay. Cold mildew.
Ubuliunga na downy mildew ambao ni ubuli chini kwa Kiswahili, ingawa sio Kiswahili rahisi.
Acha kabisa. Eh, na halo.
Unaona, lazima tutaona unga unga kwenye jani hapa au unga huku, unajua huu bwana ni ubuli unga.
Ah.
Ubuli unga unakuwaje? Yaani unakuwa na, kwa sababu unakuwa na unga unga yani, lakini ubuli chini wenyewe unakuwa ni unga, yani ukungu unaanzia huku, alafu unaanza kama vibox, yaani unaandika kama kibox cha mstatili.
Mm. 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 Mm.
Ukiwa tu.
Mm.